ونصلي ونسلم ala rasulihil karim, amma ba'd. Ikhwatal iman wal islam, nichukue fursa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa muda huu wa kusema japo kijineno. Niseme alhamdulillah kwa kupata afya njema, na insha Allah natumai nitamaliza kipindi changu hiki bila ya ajali yoyote insha Allah. Natumai kuwa hivyo na amal kubwa. Sawa, Allah wetu ni mwema sana. Sambamba na hayo Waislamu, mara nyingi sana tumepewa dawa ambazo za kupunguza miili, za kupunguza vitambi, lakini kuna watu wengine bwana wanakonda. Hawakondi, ni wembamba mpaka mtu anatisha, utafikiri si binadamu. Hasa mwanamke akiwa mwembamba fauka alqiyasi haipendezi, bora hata mwanaume, maanake ni mke ni shepu kidogo, lakini unakuta huo upaja, hatuiti hilo paja, huo upaja kama fimbo. Unamkuta mtu kavaa baibui, yani utafikiri ni nguzo tu imesimama. Huu nao kidogo ni mtihani. Kwa hiyo kuna watu hawana maisha magumu, hawana maisha mabovu, lakini wana asili ya uwembamba. Lakini hapo hapo pia kuna baadhi ya watu miili yao imedhoofika, wanajitahidi kula vyakula vya vitamins tofauti, wanatumia protini, wanatumia sijui wanga, wanatumia vegetables za aina mbalimbali na matunda mbalimbali, lakini bado hawana nguvu. Wakisimama wanatetemeka, mara mtu miguu imekosa nguvu ghafla, mara mtu akitembea huchoka, yani mwili wake hauna power kabisa, hawezi hata kubeba kitu kwa muda mrefu. Lakini pia akifika sehemu ya kusimama muda mrefu ataka kukaa. Na watu sasa hivi wameisha. Sheikh Saimu hapa sema tu tumekaa, lakini nakupa challenge moja. Unaona hivi nilivyosimama hivi nilivyosimama, watu wa zamani unasimama hivi hivi hivi, lakini leo pita hata huko mtaani, labda kuna mtu anaonesha mazingaumbwe au kuna kitu watu wanashangaa wajali, watu wamesongamana kwa kusimama, angalia walivyosimama. Utamkuta mmoja kasimama hivi, mwingine kasimama hivi, mwingine kasimama hivi, mwingine yuko hivi, mwingine kapata pa kuegemea. Yani hawako strong. Wakati sisi tunasoma, ukiwa umesimama kwenye mstari au unaongea na mwalimu, ukishika kiuno tu unakula mbata. Lazima kijana usimame namna kama hii, simama kama askari. Sasa hivi wamebakia maaskari tu kusimama, watu hawako fiti tena, washakwisha tena, washakwisha tena. Itakiwa mtu unasimama namna hii, hii ndio afya hii, hii ndio afya hii. Lakini utaona hapa hata mtu akiingia muda mchache tu, si unaona kama Sheikh Saidi sema pale ana edit tayari ashaenda kupumzika mfano wake, lakini unakuta watu wagombania na wazee kiti. Umeona? Unaona yule pale bwana mdogo yule ndio kishansikia kishasimama, alikuwa amekaa pale amekaa hivi. Yaani watu wako hoi taabani, vitamini vimeisha, asili zimetupotea, kwa hiyo mili imekuwa dhoofu. Kwa hiyo na mwili ukiwa dhoofu unakufa vitu vingi, macho yanakosa nguvu, kunusa kunaisha, ladha ya chakula, ladha ya tendo la ndoa kwa mume na mke, kwa sababu mwili hauna nguvu. Sasa haya maradhi haya, hebu tutoe hizi sumu nyingi katika mwili. Kuna dawa inaitwa Miyahil Haya. Hii dawa inaongeza CD4, zinatengenezwa vizuri kweli kweli. Huu mmea huu ndani yake kuna jani la mgomba, ndani yake kuna kivumbasi dume, ndani yake kuna pakanga, ndani yake kuna fivi, ndani yake kuna mvuti. Hizi dawa hizi konki, kama kinachokunyong'onyesha ni malaria hovyo hovyo, itaambiwa ondoka we Plasmodium. Kama ni fungikuvu la mapunye litafukuzwa. Kama sijui ni VVU pia naye atatezwa tezwa nguvu. Hii dawa ni mzuri na ni dawa baridi, inamfaa mtu yoyote kunywa, hata kama ni mjamzito, hata kama ni kitoto kimedhoofika, kipe hii dawa kisaidike. Lakini pia kuna dawa ajib, hata wewe unaotizama sema ajib. Hii dawa inaitwa Afiatul Abdan, imechanganywa vitu vingi vya kuongeza afya. Mfano, imechanganywa karanga, imechanganywa mbegu ya maboga, asali yenyewe kwa ajili ya kuongeza damu ndani yake ipo, sijui ufuta, imechanganywa vitu tele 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 kwa ajili ya afya. Mtu aliyokuwa dhoofu atumie Afiatul Abdan. Lakini pia Maslakul Hayat, hii maradhi mengi mpaka ya saratani inaondosha. Lakini pia kusafisha damu na inatibu allergy karibia zote, mchafuko wa damu ule. Lakini pia inaongeza afya, hata mtu mwenye maalsas yaye yote yanamaliza afya, inamsaidia kwa kiasi kikubwa. Hizi ni dawa nzuri. Lakini pia tiba ya mvuke. Zamani tukitibu maradhi ya malaria kwa mvuke, maradhi tofauti, uso wako na mabaka mabaka ueleweki, basi tumia hii dawa hii. Hii dawa inaitwa Ad-Dukhan.
Siri yake, chemsha maji yachemke kweli kweli kama lita 2 hivi. Ukiona yanakorokota, yani tagli maan, umechemsha maji alafu ilivyochemka sasa unayaepua yale maji, ule mvuke mkali, unachukua vijiko zako viwili unaweka mle, unachukua mwiko na shuka zito, na wewe mwenyewe umepunguza nguo, alafu ule mvuke wote unakuingia. Kwanza kama una jasho kali inakata. So mna miembe ndani yake, mna mipera ndani yake. Nyewe wenyewe mnajua dawa hizo, hata mambo ya corona corona, mafua inaondosha. Mna menthol, halmiti na dawa zote za steaming hii tamu. Na nikisema steaming, wale watu wa Ulaya wanaielewa sana, kwa sababu ni dawa wanaipenda. Mvuke unaondokaga na maradhi yote wale. Allah anatupenda. Hivi vitu havijatoka mbali wala havijapanda ndege, humu humu Tanzania. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya kutia mwili nguvu na kuondosha homa, malaria, watoto waliodumaa, hebu chukua dawa hizi nne ndugu yangu: Miyahil Haya, Ad-Dukhan, Afiyat Labidani na Maslakul Hayati. Popote ulipo tupo, takuletea insha Allah. Barakallahu fik wa jazakumullahu khairan ahsana aljaza wa jazani aidan. Fakhudh arqamina, chukua hizi namba zetu hizi ambazo unaziona, upige simu yako na zote ziko WhatsApp, alafu tukutumie dawa popote ulipo, zitakupata na ziko na instruction yake, irshadat, hidayati, mwongozo utatumia vipi hizi dawa. Inshallah zitumie, zitakufurahisha sana. Baada ya kusema hayo, tushamaliza, tukutane katika mawasiliano. Shukran, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.